Wakati mwingine wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo, na tumayo mzima. Naitwa Marie Yambo. Ni usiku wenye mvua katika maeneo kadhaa magharibi mwa nchi. Hapa Nairobi mvua ilianza kunyesha mida saa 9 mchana na ni hali ambayo tunaendelea nayo katika maeneo machache usiku wa leo. Hapo kesho pia tutarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo kadhaa hapa Nairobi na vile vile katika maeneo ya magharibi mwa nchi. Japo katika saa za asubuhi tutarajia kuwepo kwa hali ya mawingu itakayopisha vipindi vya jua hapa Nairobi, hali sawia pia ikishuhudiwa katika sehemu za Machakos na maeneo ya kati. Ukanda wa pwani, sehemu za Lamu, Mombasa, Kilifi na viungani mwake kutakuwa na vipindi vya jua, lakini maeneo ya Mombasa tutarajie manyunyu ya mvua katika maeneo machache. Hali sawia inatarajiwa pia katika maeneo ya Lodwar, hususan maeneo yanayopakana na Kenya na Sudan Kusini, ilhali katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, Wajir, Garissa na viungani mwake kutakuwa na vipindi vya jua. Mchana utakuwa wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha, zikiwemo sehemu za Kisii hadi Eldoret, maeneo ya Kericho vile vile Nakuru, Kisumu kutakuwa na mvua na ngurumo za radi. Wanasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu, na hapa Nairobi kutakuwa na hali ya mawingu nyakati za mchana itakayopisha mvua katika maeneo kadhaa. Sehemu za ukanda pwani hadi kaskazini mashariki mwa nchi tutarajie kuwepo kwa vipindi vya jua. Viwango vya joto vitashuka hapa Nairobi na kufikia nyuzi 23, 35 katika maeneo ya Mandera na vile vile Lodwar. Na basi kwa hayo machache na hitimisha utabiri wa hali ya hewa jioni leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Hadi hapo kesho na kutakia jozi njema. Kwaheri.